Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, karibu tena katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, kipindi ambacho tunajifunza kutoka katika neno la Mungu, neno ambalo limetajwa kama ni taa ya miguu ya watu wa Mungu katika safari tunayosafiri duniani. Nikualike tupate kuomba kabla hatujaendelea kujifunza mada yetu ya leo. Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tumepata nafasi tena ya kuja mbele zako kukuomba tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba liendelee kuwa chemchemi ya uzima ndani yetu, kitufunulia na kutuongoza kupitia neno lako hata siku ya wokovu. Tuongoze kwa yote katika jina la Yesu, amina. Ni nafasi nyingine tumepata ya kuendelea kujifunza kutoka kwenye hiki kitabu cha Ufunuo. Kitabu ambacho tumeona ya kwamba Mungu anahitaji tujifunze kitabu hiki cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, kitabu ambacho Yohana alifunuliwa mambo ya siku za mwisho, mambo ambayo hayana budi kutokea muda si mrefu, na akawa ameagizwa wakati wa mwanzo kabisa wa kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 3, akiambiwa ya kwamba heri asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Wakati wa utimizo wa kitabu cha Yohana huu karibu, na mengi yameendelea kutimizwa na hata yaliyobaki karibu sana yatatimizwa. Tumeendelea kujifunza hatua kwa hatua. Tumejifunza toka sura ya kwanza na sasa tunaendelea kujifunza sura ya 7 katika siku ya leo. Sura zilizopita zote zimekuwa zikituonyesha jinsi ambavyo safari ya kanisa la Mungu itakavyokuwa duniani. Tulipokuwa tunajifunza ile sura ya 5, tuliona ya kwamba kulikuwa na kitabu kilichoandikwa ndani na nje, kitabu ambacho hakuna aliyeonekana anayeweza kukifunua. Lakini kile kitabu kilikuwa kina mustakabali wa maisha ya wanadamu tangu mwanzo wao wa kuumbwa mpaka mwisho na hatima ya ulimwengu. Lakini tukaona ya kwamba Yesu Kristo, Simba wa Yuda, kondoo aliyeuawa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, alijitokeza kuweza kuifungua mihuri iliyokuwa imekifunga kitabu kile. Na sura ya 6 tumeona mihuri ile ikifunguliwa muhuri mmoja baada ya mwingine. Lakini ile mihuri tuliyojifunza tuliona ya kwamba mingi mpaka muhuri wa 6 yote imekuwa ikirudia kutuonyesha safari ya kanisa la Mungu duniani tangu Kristo alipoliacha kanisa lake akapaa mbinguni mpaka atakaporejea. Litapita katika vipindi gani na litapata misukosuko gani? Litapata ahueni gani na lini? Nyakati zilikuwa zimepangwa na kuamuliwa kwa mujibu wa unabii ule tuliosoma wa kitabu kile cha Ufunuo na Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14, kama ilivyokuwa imetabiriwa ndivyo ilivyokuja kutukia. Na leo tunaendelea kujifunza katika sura ya 7. Sura ya 7 tutajifunza juu ya muhuri utiwao au anaoutia Mungu katika vipaji vya nyuso za watu wake. Tuliona muhuri ukiwa umetiwa kwenye kitabu na umefunuliwa katika sura yote ya 6. Tumejifunza juu ya ile mihuri sita, na leo tunaona muhuri mwingine unaotiwa kwenye vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Huu sio muhuri wa 7, lakini utakaposoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 7 ukaanzia fungu la kwanza hadi la 3, Kuna jambo muhimu sana na kitu maalum sana kinafunuliwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Sura ya 7 ya kitabu cha Ufunuo imewekwa katikati ya kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na ile sura ya 8, na sababu maalum ni kwamba sura ya 6 inaonyesha mustakabali na maisha ya kanisa la Mungu duniani mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Kipindi ambacho tuliona tunaposoma ile sura ya 6 fungu la 14, Yesu anapokuja mara ya pili, watu waliomkataa, watu ambao hawakujali mafundisho yanayofanywa duniani, neno lake linapofundishwa likihubiriwa kwa ndugu, jamaa, marafiki, neno la Mungu linapohubiriwa kwa mataifa yote, kwa jamaa zote, kwa lugha zote, kwa makabila yote, wao muda wote huo watapuuza. Siku hiyo tukaona ya kwamba watakimbilia miamba na milima, wakitamani ile miamba na milima iwafunike, kwa sababu yeye anayekuja katika mawingu atakuwa anakuja na ghadhabu juu ya wale wote walioasi na kutojali wokovu wake. Lakini mihuri hiyo sita iliyofunuliwa, hasa ule muhuri wa sita, ulituonyesha hatima ya ulimwengu, hatima ya ulimwengu utakavyokuwa na jinsi Yesu atakavyokuja, wale watakatifu wakimlaki, lakini waovu wakitafuta namna ya kusitiriwa wasiuone uso wake. Kabla hatujajifunza kuona jinsi muhuri wa saba unavyofunuliwa utakaotajwa katika sura ya 8, muhuri ambao tutakapojifunza utaona unaonyesha uangamivu wa waovu waliomkataa Mungu. Kuna jambo muhimu hapa katikati kwenye sura ya 7 kabla ya sura ya 8, kuna jambo muhimu sana hapa katikati ambalo Mungu amelifunua kwa watu wake. Na ukisoma hicho kitabu cha Yohana sura ya 7 fungu la kwanza hadi la 3, anasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wao wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwamba Nabii Yohana anaonyeshwa ya kwamba malaika wanne wamepewa nguvu na mamlaka ya kuzuia pepo nne za nchi, pepo za kona zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, zisivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wao wote. Kitabu cha Ufunuo kimetumia mafumbo mengi na mifano mingi ambayo inafafanuliwa ndani ya Biblia. Anaposema upepo usivume juu ya nchi, nchi imetafasiriwa kama mahali walipo watu wachache. Lakini anaposema upepo usivume juu ya bahari, bahari imetafasiriwa kwa maana ya watu wengi, mahala walipo watu wengi, kwamba watu wengi waliokusanyika pamoja, lugha, jamaa na kabila, ulimwengu mzima. Lakini pia mti umetafasiriwa kama mfano wa mtu. Sasa anasema upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wao wote, mpaka kazi ya kutia muhuri watu wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao itakapokamilika. Sura hii ya 7 inatuonyesha jambo la muhimu sana ambalo ni vizuri tunapojifunza uelewe ya kwamba linafafanuliwa na yale tuliyojifunza hapo nyuma. Kwenye kile kitabu kwenye kitabu hiki cha Ufunuo tumejifunza habari ya malaika, na hao malaika wanaotajwa hapa kama malaika wanne, kama tulivyojifunza hapo nyuma, malaika ni wajumbe wa Mungu wanaotumwa kuleta au kupeleka ujumbe. Tulijifunza hivyo kabisa katika mwanzo wa kitabu hiki cha Ufunuo kwamba malaika ni wajumbe wa Mungu. Wanaweza akawa malaika kama malaika wanaotoka mbinguni, lakini wakati mwingine ni watu wanaotumwa kupeleka habari njema au habari mbaya, watu wanaotumwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu bila kujali lugha, jamaa, kabila au aina za watu. Na hawa malaika wanne ni wajumbe na watumishi wa Mungu wanaofanya kazi katika pande zote za dunia. Utaona wamezuia pepo nne za nchi, pepo nne za ulimwengu zisivume juu ya nchi, wala zisivume juu ya bahari, wala zisivume juu ya mti wao wote, mpaka atakapomaliza kutia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wake. Sasa hawa ni wajumbe na watumishi wa Mungu wanaofanya kazi katika pande zote za dunia, wakiangalia kazi ya Mungu isiangamizwe. Kazi yao kubwa ni kuharibu kazi za Ibilisi, kazi ambayo ni kazi ya Yesu mwenyewe. Yaani Ibilisi amekuwa na namna fulani ya mtindo wa maisha unaoleta uangamivu kwa watu wa Mungu, na amekuwa akibuni namna nyingi ya kuangamiza watu wake. Sasa Mungu anaonyesha wajumbe, anaonyesha malaika, anaonyesha watu ambao watazuia hizo pepo zinazovuma juu ya nchi zisije zikaleta uharibifu kabla hajamaliza kazi ya kuwatia muhuri watu wake kwenye vipaji vya nyuso zake. Na hawa malaika kazi yao kubwa ni kupangua mipango ya shetani, kuharibu kazi za shetani kama ambavyo Yesu mwenyewe aliifanya. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na lile fungu la 8 linasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi hapa duniani, baada ya kuwa shetani amepata nafasi na kibali cha kuishi hapa duniani kwa kumteka mwanadamu na kumnyang'anya mamlaka aliyopewa, basi alibuni mbinu nyingi za kujiimarisha. Najua mtu yeyote anayefanya mapinduzi mahala fulani anaweka namna ya kujihami ili asije akaondolewa katika dhamira aliyokuwa nayo ya kumiliki katika eneo hilo. Kwa hiyo shetani amekuwa hapa duniani akipanga mbinu nyingi na akipanga mambo mengi na mitego mingi ya kumwangamiza mwanadamu. Lakini Yesu alidhihirishwa pale msalabani. Yesu alikuja akaishi, Yesu alikuja akafa kwa kusudi ya kuzivunja kazi za huyu Ibilisi. Na kazi za Ibilisi leo tunaziona zikifanyika duniani. Hebu fikiria, unakutana na mtu, ni mtu aliyezaliwa akatunzwa vizuri, pengine akaelimishwa, lakini unamkuta yuko katika mazingira ambayo sasa anajidunga madawa ya kulevya, na yale madawa ya kulevya anapojidunga anakuwa kama mtu asiye kitu. Yani yupo kama hayupo, lakini ndio raha yake. Hizo ni kazi za shetani, kuambia watu ya kwamba raha ni hii, lakini ni raha bandia. Hebu fikiria unapokuta mtu katili ambaye kazi yake ni kuangamiza watu, labda ni jambazi. Hebu fikiria mtu ambaye anafanya mambo mabaya. Leo vitu vibaya kabisa vinafanyika duniani, mateso na maumivu makali. Hizo zote ni mbinu za shetani. Fikiria mtu anapanga kuwa mchawi na anakuwa anaroga watu kwa namna ambayo amefundishwa na shetani. Hizo zote ni kazi za shetani. Fikiria mtu anaamua kuwa kahaba, au mtu anaamua kuwa mlawiti, au mtu anaamua kuwa mtu wa kuwabaka watu. Hiki ni kitu ambacho kinawekwa mawazoni mwa mtu huyo na Ibilisi mwenyewe. Sasa hizo kazi ambazo ni za Ibilisi, kazi mbovu duniani, Yesu alidhihirishwa ili azivunje. Najua shetani anapopewa nafasi ya kufanya kazi duniani, anaweza akafanya kazi kufumba na kufumbua, akawa amesababisha maafa makubwa kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ukaanzia fungu la 12 hadi 19, utaona wakati ambapo shetani aliporuhusiwa kugusa maisha ya huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Ayubu Kufumba na kufumbua, aliletewa habari ya kuangamizwa kwa vitu vyake vyote. Biblia inasema alikuwa tajiri wa ng'ombe, alikuwa tajiri wa kondoo, alikuwa tajiri wa farasi, alikuwa tajiri wa ngamia, maana huo ndio utajiri wa wakati wao. Na utajiri huo ulikuwa unapindukia, maana hakuna mwingine aliyekuwa nao. Lakini shetani kufumba na kufumbua, aliangamiza vitu vyote pamoja na watumishi wake, hata watoto wake saba wote akawaangamiza, kufumba na kufumbua. Na taarifa zinakuja kwa wakati mmoja. Taarifa zikawa zinakuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kufanya pepo zivume juu ya nchi, zivume kwa wakati mmoja juu ya nchi na zikaleta uharibifu mkubwa sana. Sasa pepo zinazotajwa hapa katika kitabu hiki cha Ufunuo, pepo hizi nne za nchi zinazozuiwa na hawa malaika zinamaanisha migogoro unayoiona, machafuko, vita vya mataifa na mengineyo yanayozuia au yanayoharibu maendeleo ya kazi ya Mungu miongoni mwa wanadamu katika ulimwengu tunaoishi. Kama tujuavyo, pepo za nchi zikiwa zinavuma, kwa mfano zinatoka mashariki kuelekea magharibi, basi unaweza ukasema ya kwamba huo upepo unauona unavyosafiri, hata kama utakuwa unaleta athari, utakuwa unaleta athari kwa namna moja tu na mwelekeo mmoja, na watu wanaweza wakaukwepa. Au unapokuwa unatoka kusini kuelekea kaskazini. Lakini pepo nne za nchi zinapovuma kwa wakati mmoja, upepo ukavuma kutoka mashariki na mwingine ukavuma kutoka magharibi na mwingine ukatoka kaskazini na ukatoka kusini, inapokuja na kukutana na pepo hizo zina nguvu, zinatengeneza kimbunga au kinatengeneza tufani kubwa inayoleta maangamizo. Kwa hiyo hao malaika wanatajwa kwamba wamezuia pepo za dunia kwa maana ya migogoro na shida zinazotokea duniani, kwa maana ya kwamba shetani angelitamani kile kinachotokea kule Mashariki ya Kati kisambae duniani kwa wakati mmoja. Sasa kuna malaika wanaozuia, na malaika wanaweza wakawa wanadamu, wale wanaotetea na kuzuia hivyo vitu visifanyike. Kule Ukraine vita iliyozuka na inaendelea mpaka leo, shetani angetamani ifanyike hivyo kwa dunia nzima na watu wakose amani, wavurugikiwe na wafikie mazingira ya kuuana hata wao kwa wao. Lakini wapo malaika wanaozuia, wanaweza wakawa ni wanadamu au wanaweza wakawa ni malaika kama malaika, wanazuia hiyo migogoro, wanazuia hizo pepo za vita, wanazuia misukosuko hiyo, ili watu wa Mungu wasiendelee kuangamizwa, na wengine pengine hawajajua na kupokea neno la uzima, hawajafundishwa kumwamini Mungu wa mbinguni kiasi ambacho wanaweza wakafa ikawa ni kifo cha milele. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapokuwa na nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, hasa tukiwa hai, hii ni nafasi ya thamani sana. Ni nafasi ya kutambua ya kwamba ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo hizi pepo zimezuiwa. Tunapojifunza kwamba zimezuiwa kwa kusudi la Mungu kutia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wake, tutakwenda kujifunza tuone huu muhuri unaotiwa kwenye vipaji za nyuso za watu wa Mungu ni muhuri wa namna gani. Lakini upepo ni hali za machafuko na shida zinazotokea duniani. Na ukisoma kitabu kile cha Yeremia 25 na lile fungu la 32 hadi 13, kuna mfano wa pepo zinazoweza kuvuma zikaleta maafa makubwa. Inasema kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala hawatakusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Inaonyeshwa wakati wa mwisho wa wakati, wakati ambapo itatokea tufani kubwa, tufani kubwa ya maafa kwa wanadamu, kwa maana Biblia inataja kama vita ya Harmagedon, vita mbaya sana, vita ambayo watu watauana wao kwa wao na watabaki kuwa samadi juu ya nchi. Kabla Yesu hajaja, mambo makubwa sana yatatokea.
Kwa mfano, hii vita ya Armageddon itatokea wakati ambapo watu watakuwa wanatuhumiana. Unajua, huu ukweli unaohubiriwa leo ulimwenguni, watu wapo wanaoubeza. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni mababa wetu wa imani, wengine ni viongozi wetu wa familia au viongozi wa kidini, wengine ni maraisi au wafalme wa nchi, wanazuia, na wengine wapo kwa ajili ya kupotosha. Ukweli unakuwa wazi, lakini wanatokea watu wanaowafariji watu na kuwaonyesha ya kwamba wako sawa sawa. Sasa itafika mahali ambapo neno la Mungu litakapokuwa halipo. Hapo nyuma tulijifunza ya kwamba kabla Yesu hajaja kutaibuka taabu kubwa iliyotajwa kama taabu ya Yakobo, taabu ambayo watu wataanza kwanza kwa kuwekewa vikwazo vya maisha. Wale ambao watakuwa wamekataa kufuata mfumo wa ulimwengu wa maisha watawekewa vikwazo, watawekewa vikwazo vya namna ya maisha. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 15 na 16 na 17, nasema ya kwamba wakati huo watu hawataweza kununua wala hawataweza kuuza isipokuwa wana alama ya yule mnyama atakayekuja kutawala katika wakati wa mwisho wa ulimwengu. Sasa wale watu wataanza kwa kuwekewa vikwazo. Taabu ya Yakobo inayotajwa ni kwamba watawekewa vikwazo, lakini itafika mahala ambapo vikwazo havitakuwa shida kwao. Mungu atawalisha kwa namna ya pekee. Mungu atawavisha kwa namna ya pekee. Mungu atawatendea mambo makubwa. Watalishwa kama Elia alivyokuwa analishwa na kunguru kwenye kile kijito cha Kereti wakati alipotangaza maafa ya njaa wakati wa mfalme Ahabu, tunavyosoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 15, 16 na 17. Na kipindi hicho kitakapokuwa vizuizi na vikwazo vimeshindikana, itafika mahala ambapo ulimwengu utatangaza kuwaua watakatifu wa Mungu. Wakati hapo nyuma tulipokuwa tunajifunza kwenye kitabu hiki, utagundua ya kwamba tuliona ya kwamba itakuwepo siku maalum ya kutangaza kuwaua watu wa Mungu. Watu wa Mungu watakuwa sasa Mungu atawatoa wazi, lakini hakuna atakayekufa. Wale watakaokuwa na mapanga watayanyoosha mapanga yao juu ya watu hawa, lakini panga zao zitakuwa kama mabua. Zitakuwa kama vile unavyompiga mtu na unyasi. Risasi zitakuwa maji, mabua, mikuki itakuwa kama mabua. Na kitendo hicho kitashitua akili za watu, na watu sasa watatamani kulisikiliza neno la Mungu kutoka kwa watu wale. Lakini huo ni wakati mgumu sana, maana Amosi sura ya 8 fungu la 11 anasema ya kwamba wakati huo kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Si njaa ya kukosa chakula, lakini ni njaa ya kutokulisikia neno la Mungu. Hakuna atakayeweza kuhubiri, maana rehema itakuwa imefungwa kwa wanadamu. Sasa kipindi hicho watu watakapokuwa wamegundua ya kwamba walizuiwa kujua ukweli na viongozi wa kidini, ile mikuki na ile mishale, zile silaha na vitu vingine watavigeuza kwenda kupigana nao. Kwa nini ulinizuia kujua ukweli huu? Kwa nini ulinipumbaza? Kwa nini ulinipotosha? Kwa nini ulifanya hivi? Watu hawatakuwa na aibu, watawaua hata wazazi wao. Yeremia anaona ya kwamba watu watauana na watu watakufa mpaka wakose watu wa kuwazika, na kipindi hicho itakuwa ni tufani mbaya duniani. Sasa kipindi tufani kama hiyo ya kipindi cha vita ya Armageddon, vita ya wakati wa mwisho, shetani angetamani ifanyike hata sasa, ili hata watu wa Mungu nao wauawe humo humo. Lakini kabla Mungu hajamaliza kuwatia muhuri watu wake kwenye vipaji vya nyuso zao, kuna malaika wameshikilia, wamezuia pepo nne za nchi zisivume mpaka atakapomaliza kazi ya kutia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wake. Muhuri unaotajwa hapa nasema ni muhuri wa Mungu aliye hai, ni muhuri wa Mungu aliye hai. Kuona maana yake hii ni alama ya ushindi. Ukiona watu wengine wanakufa lakini wengine wanabaki, hao wanaobaki kuna namna fulani ya ushindi uliotengenezwa kwao. Kwa hiyo hii ni alama ya ushindi dhidi ya dhambi na ni utambulisho wa watu wa Mungu katika nyakati za mwisho.
Kama ambavyo imewahi kutajwa na nabii Ezekiel. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 9, soma kile kitabu cha Ezekiel sura ya 9 na lile fungu la kwanza na kuendelea, nasema kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Fungu la pili anasema, natazama watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye na ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na lile fungu la tatu linasema, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamuita yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Na fungu la 4 anasema, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika kati yake. Na fungu la 5 linasema, na hao wengine aliwaagiza, nami nikasikia. Huyu ni nabii Ezekiel. Nami nikasikia, pita kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa wazee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Kipindi hiki tunachojifunza hapa, kile ambacho Yohana alifunuliwa katika hii sura ya 7, kwamba anaona malaika wanne wamesimama kwenye kona nne za dunia, wakizuia pepo za nchi zisivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wao wote, mpaka atakapomaliza kutia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Alionyeshwa Ezekiel, na Ezekiel alikuwa anaonyeshwa wakati kama huu huu. Na ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 na lile fungu la 13 utaona pia imewahi kutokea wakati fulani kwenye kitabu cha Kutoka. Naomba tusome kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 na lile fungu la 13. Imewahi kutokea wakati wa Mungu anawakomboa Waisraeli. Na fungu la 13 nasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Yaani kuna wakati historia inaonyesha kwamba wakati wana wa Israeli Mungu anawakomboa kutoka Misri, mahala ambapo walikuwa wamekwenda utumwani kwa muda wa miaka mingi. Sasa wakati anawatoa, mfalme wa nchi kwa namna alivyokuwa amepata manufaa kwa watu hawa, aliamua kuwang'ang'ania. Muda hautoshi, lakini Musa alitumwa kwenda kuwakomboa na mfalme akawakatalia. Kuna mapigo mengi yalipita, lakini kuna pigo la mwisho ambalo Mungu alimwambia Musa ya kwamba nenda uwaambie wana wa Israeli watoe kafara za kondoo na wanyama wengine walio halali, na hawa damu yao utaipaka kwenye miimo ya milango, na hiyo nyumba ambayo itakuwa imepakwa kwenye ni alama ya ukombozi, kwa maana ya kwamba malaika atapita kuangamiza wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, wa wanadamu na wa wanyama na wa viumbe vyote. Na hilo ndilo pigo ambalo lilipotokea, Farao akaamua kuwaruhusu wana wa Israeli wakatoka. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia swala la muhuri, ana maana ya alama ya ushindi au alama ya ukombozi watu wake ambao amepanga kwamba awaokoe, kwa kuwa amewachagua aidha kwa wao kutii na kufuata maelekezo yake au kwa namna ya neema aliyoichagua mwenyewe. Na ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la kwanza, utaona anazungumzia kitu kama hicho kwamba kisha nikaona, natazama, huyu mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Na kwenye vipaji vya nyuso, za watu wa Mungu kuna muhuri unatiwa pale, lakini pia jina la Baba linaandikwa katika vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Ukitafakari kwa kina na kufuatilia ukweli ulivyo hata katika sayansi za kidunia, hakuna muhuri unaowekwa kwenye vipaji vya nyuso za watu. Watu hawatakuwa kama ng'ombe wanaowekewa alama kwa njia ya mioto, lakini kitakachofanyika ni kwamba Mungu ataweka alama maalum ambayo tunakwenda kujifunza sasa, na alama hii ataiweka kwenye akili zao. Kwenye akili zao. Unajua mwanadamu namna alivyoumbwa ana akili nyingi sana, na zingine tunaambiwa na wataalamu wanaopima miili yetu kwa sayansi ya kawaida ya kibinadamu ya kwamba zingine hazitatumika mpaka wanadamu watakapoenda makaburini, lakini wanasayansi wamekubaliana kwamba kuna akili za mwanadamu zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni akili ya nyuma, na kundi la pili ni akili ya katikati, na kundi la tatu ni akili ya mbele. Sasa akili ya nyuma kazi yake kubwa ni kukusanya mawasiliano, ni kukusanya mawasiliano ya kila kitu unachokisema, kila kitu unachokihisi, kila kitu unachokitenda, kina mawasiliano yanakusanywa na akili hiyo ya nyuma. Na akili hiyo ya nyuma imeanzia nyuma ya uti wa mgongo mpaka nyuma ya kichwa chako, mahala ambapo hapo nyuma ukikata uti wa mgongo utakuwa umekata mawasiliano, hutakumbuka chochote, hutafanya chochote, na mawasiliano ya palipo katika na palipobaki juu hayatakuwepo. Hata mtu akikufinya, hata akikufanyaje, hutasikia maumivu kwa sababu hakuna mawasiliano. Lakini katika akili ya katikati ndipo mambo yanapolinganishwa. Yani ni akili inayoonyesha matendo ya hiari na yasiyo ya hiari, lakini pia ikifanya mlinganisho wa kila jambo. Ni akili inayochuja kile kinachokwenda kwenye akili ya mbele, maana akili ya mbele ni akili ya maamuzi. Sasa kile kinachokuwa kinalinganishwa kikaonekana hakifai, mara nyingi kwa kuwa kinakuwa ndani ya damu kinazuiwa, hakiendi. Ndio maana unaweza kumkuta mlevi amekunywa pombe, na ile pombe inapochanganyikana kwenye damu, damu ile ikitaka kwenda kwenye akili ya mbele inazuiwa, na mlevi anatembea anayumba, au anaweza akawa na akabaki na kumbukumbu ya zamani, kwa sababu sasa kwenye akili yake ya maamuzi damu ya wakati huo imezuiwa kuingia, na ni hatari sana. Ndio maana walevi wanashauriwa kuacha pombe, maana wakati huo ndipo chembechembe za uhai za kwenye ubongo zinakufa nyingi, na zikifanyika hivyo mara nyingi, na kwa kuwa zenyewe zikifa huwa hazizaliani tena, mtu anaendelea kudhoofika kudhoofika, akifikiri ana afya ya kimwili, lakini afya ya kiakili na afya ya kiroho inadhoofika sana. Sasa akili ya mbele ni akili ambayo ndiyo inayotoa maamuzi, na yenyewe iko mbele ya kipaji cha uso wako hapa. Kwa ndani ndipo kuliko na akili ya kutoa maamuzi. Sasa Mungu anaposema ya kwamba ataweka muhuri kwenye kipaji cha uso wa watu wake, maana yake ni kwamba kwenye akili yao ya kutambua mema na mabaya watapokea muhuri wa Mungu tunaokwenda kujifunza. Na sio tu muhuri wa Mungu, lakini hata jina la Mungu wao, jina la Baba litaandikwa katika vipaji vya nyuso zao, kwa maana hiyo ya kwamba watakuwa wamemtambua ni nani aliye Mungu wao. Unajua ulimwengu umejaa miungu mbalimbali na watu Wananyenyekea chini ya vitu vya ajabu kama miungu. Watu wanaweza kwenda wakaambiwa, vua viatu, lala hapa, anachanjwa, anafanywa hivi, akidhani ya kwamba kuna msaada na ananyenyekea kana kwamba yuko mbele za Mungu. Lakini watu hawa wanaotajwa kwamba watakiwa wametiwa muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao na jina la Mungu litakuwa limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao, ni watu ambao maamuzi yao, mioyo yao itakuwa imetambua kabisa ya kwamba kuna Mungu mbinguni na matakwa yake ni haya. Kuna Mungu mbinguni na maelekezo yake ni haya. Ni watu watakaokuwa wameliamini neno la Mungu, maana jina la Mungu linalotajwa kwamba litaandikwa kwenye vipaji vya Mungu ni upendo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na lile fungu la 16 anasema Mungu ni upendo, ndilo jina lake. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo upendo unaotajwa hapa ndilo jina la Mungu litakaloandikwa kwenye vipaji vya nyuso zake. Lakini na upendo ni nini? Upendo ukisoma kile kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 13 na lile fungu la 10 anasema upendo ndio utimilivu au utimizwaji wa sheria. Ukisoma hilo fungu la 10 nasema basi pendo ndio utimilifu wa sheria. Upendo unaotajwa hapa ni sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndio upendo. Mungu ni upendo, lakini upendo huo ni sheria yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na lile fungu la 15, Yesu alipokuwa anawaeleza wanafunzi wake na watu waliomzunguka kwamba wanatafasirije kwamba wanampenda, aliwaambia kwenye lile fungu la 15 ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo amri za Mungu ni amri za upendo, na ndiyo maana kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 10 kuelekea 12 anasema ya kwamba zile sheria sio nzito, sheria au amri za Mungu sio nzito, lakini ni sheria za upendo, ni sheria ambazo zinakuelekeza kuishi kwa amani, ni sheria ambazo kwa sababu ya upendo wa Mungu amekupatia zikutunze. Kwa mfano, sheria inaposema usiibe, ni mpango wa Mungu ya kwamba usikutane na watu wakakuua kwa sababu umewaibia. Sheria ya Mungu inaposema ya kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake ni kwamba uwe na amani na Mungu aliyekuumba, uachane na vitisho vya miungu na mashetani yaliyozagaa katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo kama ilivyo leo na tangu zamani kwamba muhuri ni ishara ya mamlaka. Mamlaka katika sheria za serikali mbalimbali au serikali nyingi, kama ambavyo unaweza ukasoma kwenye vitabu, kwenye Biblia imeelezwa sheria zimekuwa ni alama ya mamlaka au muhuri wowote unakuwa ni alama ya mamlaka, na hayo yameandikwa mengi kwenye Biblia. Mfano unaweza ukasoma hata kile kitabu cha Esta na Esta sura ya 8 na lile fungu la 8 anasema ya kwamba basi wakati fulani kulitokea tufani ya kutaka kuwaangamiza watu wa Mungu, na ikatakiwa kuandikwa barua ya kuwatangazia ya kwamba watauawa wote na watu watakaowaua wakapewa mamlaka ya kwenda kuwaua. Na ile fungu la 8 linasema waandikieni Wayahudi. Hawa Wayahudi walikuwa ni mateka katika utawala wa falme hiyo. Anasema waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo, na mfalme anaamuru kwa jina la mfalme mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Kisa hicho kikisoma kwenye kitabu cha Esta sura ya 2 yote na sura ya 3, ni wakati mtu mmoja anayeitwa Haman alipopewa mamlaka akataka asujudiwe, na mtu mmoja Myahudi aliyejua kwamba Mungu anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni aliyekuwa anaitwa Mordekai, yeye hakumsujudia na akapanga kwamba amuangamize yeye, lakini aangamize na taifa lake. Na kitendo hicho kikafanya aende kwa mfalme amuombe muhuri wa mamlaka ya kuangamiza Wayahudi, na mfalme akampa mamlaka kwa kumwambia ya kwamba waandikie barua ya kwamba watauawa, na barua hiyo itiwe muhuri na pete ya mfalme. Na muhuri huo anasema ya kwamba ni muhuri ambao ukishawekwa hautanguliwi.
Kwa lugha nyingine ni kwamba ni alama ya kuonyesha mamlaka ya mfalme. Na katika sheria ya Mungu pia, ambazo ni amri 10 zake, ambazo tumeona ni upendo wa Mungu, maana anasema ya kwamba upendo wake hudhihirishwa kwa njia ya sheria, na tumeona ya kwamba Yesu anasema tukimpenda tutazishika amri zake. Katika sheria za Mungu pia kuna muhuri, na huo ndio ambao tunajifunza katika siku ya leo, na huo muhuri ambao Mungu ameuweka katika sheria zake, kama ambavyo serikali zinakuwa na muhuri kwa sheria na taratibu walizojiwekea kwamba na kumpa mamlaka anayesimamia hizo sheria. Mungu naye katika sheria zake ana muhuri wake. Kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 8 na ile fungu la 16, nabii Isaya anaambiwa ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Wanafunzi wanaotajwa hapa ni watu wote wa Mungu wanaojifunza neno la Mungu, na neno la Mungu linalofundishwa hapa ni pamoja na sheria za Mungu. Sasa katika hizo sheria Isaya anaambiwa ya kwamba ukatie muhuri sheria. Sheria ya Mungu ina muhuri, na huo muhuri ndio tunaokwenda kujifunza, na sheria ndio huo huo ushuhuda. Maana Isaya anasema ya kwamba ufunge huo ushuhuda, ufunge huo ushuhuda, alafu ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Lakini sheria, ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 31 na lile fungu la 18, unaposikia sheria ya Mungu au amri za Mungu, ndizo hizo hizo ushuhuda wa Mungu. Ukisoma hilo fungu linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hiyo kile ambacho kiliandikwa katika mbao mbili alizopatiwa Musa kule katika mlima Sinai, ambazo sisi tunatafasiri kama sheria, na watu wote wanajua kwamba Musa alipewa sheria amri 10 katika mlima wa Sinai ukiwa umeandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Huo ndio ushuhuda wa Mungu. Kwa hiyo Isaya anaposema ya kwamba ukautie ushuhuda muhuri na ukatie muhuri kwa ushuhuda wa Mungu katika na kuitia sheria ya Mungu muhuri, ana maana ya kwamba sheria za Mungu zina muhuri. Sasa muhuri ukiuangalia una sehemu tatu muhimu sana ambazo hazipaswi kuachwa. Muhuri huwa una jina la mtu anayetoa hiyo sheria. Kama ni sheria au ni barua, lazima uwe na huu muhuri uonyeshe jina la huyo aliyeiandika hiyo barua. Au kama ni sheria, basi kuna muhuri unaoonyesha jina la huyo ambaye ni mwenye hiyo sheria. Lakini pia jambo la pili, unaonyesha cheo chake na madaraka aliyo nayo, kwamba huyo mtu ni mtu mwenye cheo gani, lakini pia na madaraka gani. Maana madaraka yanatofautiana. Hata katika nchi kama yetu ya Tanzania kuna mamlaka na madaraka ya rais, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna makatibu tawala, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa, mpaka huku kwenye mashina. Lakini kila mtu ana muhuri wake, na kila muhuri lazima utambulishe ya kwamba huyo mwenye huo muhuri ana mamlaka gani, ni afisa kilimo au ni afisa mtendaji wa kijiji au ni nani. Hiyo ni vitu muhimu sana katika muhuri. Usipouona utatambua huu muhuri ni bandia. Lakini jambo la tatu ni mahali ambapo huyo mtawala mahali au nchi anayotawala huyo mwenye huo muhuri. Kama anatawala kijiji ijulikane anatawala kijiji, kama anatawala nchi basi ijulikane kwamba anatawala nchi. Na katika amri 10 za Mungu, yani katika amri ile ya 4 inayohusu Sabato, ndipo vilipo hivyo vitu vyote vitatu. Katika amri 10 za Mungu ukizisoma zilivyoandikwa kwenye Biblia, acha zilivyopangiliwa na wanadamu kwa manufaa yao, lakini ukizisoma kama zilivyopangiliwa kwenye Biblia, hasa kwenye kile kitabu cha Kutoka 20 ukaanzia fungu la 3 mpaka lile fungu la 17, hizi sheria za Mungu, ile amri ya 4 inayozungumzia Sabato ya siku ya saba, Sabato kwa maana siku ya ibada, siku ya pumziko ya siku ya saba, Hiyo Sabato ina vitu vyote hivyo, na ndiyo hiyo ambayo Isaya anaambiwa ukatie muhuri kwenye shuhuda zangu, kwenye sheria zangu. Sabato ya siku ya saba ndiyo ina sifa hizo tatu nilizozitaja. Ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11 linataja Sabato ya siku ya saba, au ni amri ya nne katika zile 10 ikitaja Sabato ya siku ya saba, Sabato siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka. Fungu linasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri hii ya nne inasema tuikumbuke siku ya Sabato tuitakase. Na siku sita tumepewa kufanya kazi, lakini siku ya saba Mungu anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako, na anaelekeza ya kwamba hata watu na vitu vyako havipaswi kufanya kazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, lakini ilipofika siku ya saba alistarehe. Siku hiyo Bwana akaibariki. Anasema akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sasa ukiangalia hii amri ya nne, hivyo vitu vitatu nilivyovitaja vinavyopatikana kwenye muhuri wenye mamlaka fulani vinapatikana. Kwa mfano, anaposema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kuna Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo siku ya saba ni ya Bwana, ni ya Mungu. Kwa hiyo jina lake linatajwa. Nani mwenye mamlaka katika hizo sheria 10 za Mungu anatajwa hapo kwamba Mungu ndiye ambaye aliumba mbingu na nchi na bahari, na jina lake ni Mungu muumbaji, Mungu wa mbinguni. Lakini ukisoma sehemu inayofuata sema kwa siku sita Bwana alifanya. Kwa siku sita Bwana alifanya, kuonyesha ya kwamba cheo chake hicho ndicho cheo chake, alifanya, ni muumbaji ndiye aliyefanya. Chochote unachokiona duniani, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, alikuwa anavifanya vingine kwa kutamka. Kwa mfano anasema iwepo nuru na inatokea nuru. Iwepo maji ya juu na ya chini yatengane, yanatengana. Yeye ndiye aliyefanya. Maana Biblia inasema ya kwamba tangu mwanzo dunia ilikuwa imefunikwa na maji. Soma kabisa kwenye lile fungu la kwanza kitabu hiki cha Mwanzo cha Biblia, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani dunia kabla haijaumbwa ilikuwa imefunikwa na maji, na Mungu ndiye aliyekuja akatamka. Ukisoma mafungu yanayofuata yanaeleza jinsi alivyoumba, kwa kutamka vitu vinatokea. Sasa yeye ambaye aliumba, cheo chake ni muumbaji, cheo chake ni muumbaji. Sasa kwa kuwa yeye ndiye muumbaji na cheo chake ni muumbaji, na huyo ni Mungu wa mbinguni, tumepata jina na cheo chake. Lakini sura ya sehemu ya tatu inasema inaonyesha ni wapi anapotawala, mahali anapotawala. Yeye ni mtawala wa wapi? Ni mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, yeye ni mtawala. Sasa katika amri 10 za Mungu, amri hii ya nne inaonyesha mamlaka ya Mungu. Kwanza inataja jina lake ni nani, yeye ni Mungu. Na inaonyesha kwamba yeye ndiye muumbaji, inaonyesha cheo chake, lakini pia inaonyesha mamlaka ya anapotawala. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukichukua sheria za Mungu kama ambavyo wengi wanafanya, ukaondoa amri ya nne, unaweza ukazitumia kuwa amri kwa miungu yoyote. Unaweza ukazitumia kwenye mamlaka yoyote hata ya kiserikali. Na unaweza ukaona leo hata serikali zinazitumia hizo sheria za Mungu kwa kusema usiibe, usiue, usizini, usifanyeje, inazitumia. Lakini ukishaingiza amri ya nne, unakuwa umeweka utambulisho ni nani anayemiliki hizo sheria hizo sheria. Kama ambavyo sheria za nchi yetu ya Tanzania, mmiliki wa sheria hizo ni mamlaka ya nchi yetu, ndio mmiliki. Na ingawa na hivyo hivyo mamlaka ya kimbingu inatambuliwa kwa kuonyeshwa kupitia sheria za Mungu hizo nani ni mmiliki, kama ambavyo nimeonyesha. Kwa hiyo sheria za Mungu zikiondolewa, zile amri 10 za Mungu ikaondolewa amri ya nne, zinaweza zikatumika vinginevyo lakini inapokuwemo amri ya nne, inapokuwemo hiyo amri ya nne, lazima sheria hizi za Mungu zitafarakana na sheria zingine duniani, hata kama ni sheria za kiserikali au ni sheria za kidini zitafarakana. Na hilo limewahi kutokea. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 3 na lile fungu la 8, anasema ya kwamba basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walilotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Chanzo cha kutaka kuwaangamiza Wayahudi ni kwa sababu hawa watu wao sheria walizokuwa wanazitumia ni sheria za Mungu. Mataifa mengine yalikuwa na sheria zao. Ndio maana hata Hamani anapoziangalia anasema, hizi zinafarakana na sheria za mataifa mengine, hazifanani. Hizi ni kwa sababu wao walikuwa na sheria ambayo ndani yake kuna muhuri wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Sabato ya Mungu ni ishara ya watu wa Mungu tangu enzi zote. Kisoma kitabu kile cha Kutoka 31 na lile fungu la 13 anasema, hakika mtazishika sabato zangu kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ni watakasaye ninyi. Mungu anawatakasa. Kuwatakasa ni kuwafanya maalum, kuwatenga kutoka kwenye uchafu, kuwatenga kutoka kwa wasioamini, kuwatenga Sabato imetajwa kama alama ya kuwatambua watu wa Mungu. Na kitabu kile cha Ezekiel 20 na ile fungu la 20 anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mjue kabisa ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Na kwa sababu hiyo hata Yesu alipokuja duniani, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 alionyesha kielelezo, maana anasema ya kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Na fungu la 18 anasema, kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Na fungu la 19 anasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yesu mwenyewe anashuhudia ya kwamba hizi sheria ikiwemo Sabato iliyo na muhuri wake haziwezi kuondolewa, hata nukta moja wala yodi moja haiwezi kuondolewa. Na kwa sababu hiyo hata Yesu akiwa duniani amekuwa akitunza Sabato ya siku ya saba kama muhuri wa watu wake. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 4 fungu la 16 anasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Na hata mitume nao walikuwa na desturi ya hivyo. Ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 13 na ile fungu la 44, Mtume Paulo anasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno hayo Sabato ya pili. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikilize neno la Mungu. Kwa hiyo watu wa tangu zamani wamekuwa wakiitunza sabato ya siku ya saba, lakini hapo katikati kama tulivyojifunza, utaona ya kwamba mamlaka ilipokuja kuinuka miaka ya 538, upapa ukaipiga marufuku sabato na sabato ikazuiwa kufundishwa kwa watu, na watu wakasahaulishwa kitu cha muhimu sana, lakini huo ndio muhuri wa Mungu. Kwa nini muhuri wa saba haujafunguliwa? Ni kwa sababu hapa katikati ya muhuri wa sita na muhuri wa saba kuna kitu cha muhimu ambacho watu wamesahaulishwa, lakini lazima kifunuliwe, na huo ndio muhuri wa Mungu unaowatambua watu wake. Na hata hivyo, kadri tunavyoelekea mwisho, tufani zinapotokea, bado watu wa Mungu watasimama kwenye ukweli wa neno la Mungu. Kile kitabu cha Ufunuo 14 tumejifunza sana, nasema fungu la 11, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Na hata hivyo hata katika nchi mpya tulijifunza kwenye kile kitabu cha Isaya 66 fungu la 22 hadi 23 kwamba kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele yangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo kupokea muhuri wa Mungu ni kuamini neno la Mungu, zikiwemo amri 10 za Mungu zilizoachwa na watu wengi, lakini ikiwemo amri ya saba, amri ya 4 inayoelekeza ibada ya siku ya saba badala ya ibada ya siku ya kwanza ya juma iliyoenea sana, ambayo iliingizwa tangu mwaka 21 baada ya Kristo na kuwekewa sheria ya kufanywa kama siku ya ibada tangu mwaka 538 mpaka leo. Lakini na siku zingine kama siku ya sita, Mungu anataka watu warudi wamuabudu katika siku ya saba, na kwa njia hiyo wanatiwa muhuri wake na kutambuliwa kama watu wake, maana sheria ya Mungu haitabadilishwa. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru kwa kupata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Ni kualike tunapofika mwisho tuombe. Baba mwema, asante kwa fursa uliotupatia kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba utuongoze kuelewa na endelea kuwa msaada kwetu, na neno lako likawe chemichemi ya uzima ndani yetu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amin.